Simba hata kama angemaliza nafasi ya pili bado ni miongoni mwa timu tishio. Sasa katika timu nne hizi, maanake hawa ndio majiant ambao tunatarajia wataenda kutop pia makundi yao. Ingetokea mmoja wapo hajatop kundi, haimaanishi huyo ni kibonde. Anaweza yani zile nafasi ya pili zote ambazo anaweza kukutana nazo zote, Simba ni timu namba 1 uwanjani kwenye makaratasi. Simba ni bora kuliko wale wote waliomaliza nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Sio kama Yanga walicheza vibaya, hapana, ila ni kazi nzuri ambayo walifanya MC Alger. Yani mimi napeleka zaidi credit kwa MC Alger. Wide ndio yuko Shadrack Boka. Pacome hawezi tena kukaa wide, maana yake anatakiwa kuongeza namba ndani. Kwa hiyo kipindi ambacho anachukua mpira aingie ndani, anakutana na namba kubwa ya wapinzani. Kwa hiyo mipango mingi ilikuwa inafeli. MC Alger walivyoingia katika mechi, kitu cha kwanza ni kuua tempo ya Yanga. Yanga wasiwe comfortable kama ambavyo wanafanyaga kwenye mechi zao. Namna ya kufanya hivyo, walikuwa na namba kubwa ya viungo kwenye midfield, alafu walikuwa na namba kubwa ya ulinzi. Kwa hiyo maana yake upande wa Shadrack Boka unaonekana una nguvu zaidi na kutengeneza nafasi nyingi na kupiga cross za kutosha. Sasa Shadrack Boka, USM Alger walijua huyu ni threat kwao. Walichokifanya, fullback yao ya kulia Reda Mohamed Halaimia alikuwa anamwacha Boka asogee na mpira, lakini anakaa katika njia za Shadrack Boka.
Oh, in! Wow.